Bwana, mchezo umekamilika na hapa tuko maeneo ambayo ndipo mabasi ya kubeba wachezaji yamepaki, lakini baadhi ya nyota tunao hapa ambao wanakwenda kutuhadithia namna ambavyo kilichotokea, nini kinachofuata, ili mashabiki wa timu wafahamu Geita Gold imefika Dar es Salaam na imepambana sana. Bwana captain team, jina lako nani kwanza? Tanzania nasikia jina lako kwanza.
Kwa jina naitwa Eliki Kiaruzi Mopa.
Bwana ndo huyu hapa sasa. Bwana, mchezo umetamatika hapa. Mmepoteza kwa goli 1-0. Nini tathmini yako kwenye mchezo? Wapi kidogo mlizidiwa?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mzuri, tumecheza vizuri, tumefungwa kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw na kufungwa. Tumepoteza, lakini nadhani hatukufanya makosa mengi sana. Tumefanya kosa moja, Yanga wameitumia na wakapata goli. Lakini naamini tutapambana, ligi bado inaendelea. Ulikuwa mchezo mgumu, Yanga ni timu bora na yeye ina kiwango kizuri, lakini tumecheza vizuri na sisi pia tumeconsist, tumepambana, na nachoahidi watu ni kujipanga mechi ijayo. Ligi bado inaendelea, tupo chini lakini tupambane, tutoke chini twende juu. Ligi ni ngumu lakini tutapambana.
Watu wengi wamezoea kuona 5-5, watu wanapigwa sana tano ile eneo. Lakini Geita hamjaruhusu hiyo kitu. Kipi ambacho kilikuwa kichwani kwenu kabla mchezo kuanza?
Kitu cha kwanza tulikuwa tunaheshimu Yanga kwa sababu wako bora. Ina maana tulipokuja tumekuja na nadhani kocha amekuja na mfumo wake. Tumefanya mazoezi, tumemwangalia Yanga vizuri wanavyocheza, ndio maana tumeamua kucheza kwa nidhamu.
Bwana Ustazi Juma na Musoma, mwanangu waambie Tanzania jina lako nani?
Mimi naitwa Mwaita Saleh Gereza.
Bwana, mchezo umetamatika, next game Geita wanarudi katika uwanja wake wa kawaida. Nini ambacho mmejipanga kama wachezaji kuelekea mchezo unaofuata?
Mazoezi na programu ya mwalimu jinsi gani kuiandaa mechi inayokuja, kwa sababu mechi inayokuja tunacheza nyumbani na Mtibwa. Kwa hiyo ni lazima tupate matokeo tuondoke ambapo pale tulipo.
Leo Stephen Aziz Ki anatanguliza Yanga kwa alama tatu. Huyu ni mchezaji wa namna gani Aziz Ki kwa namna unavyokuwa unamuona?
Ni mchezaji kwa midfield za timu za hapa ni mchezaji mzuri. Mzuri sana.
Tafsiri ya nje ya timu yoyote ikikutana na Yanga ni timu ambayo inafanya vizuri zaidi. Pressure gani ambayo mliingia nayo na kitu gani ambacho mmekiona baada ya kumalizika kwa mchezo wa leo?
Sisi tumekuja hapa kwa kucheza kwa nidhamu, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, tumeipa heshima yao, ndio maana imetokea kama ilivyotokea leo. Hatujafunga goli nyingi, tumeconcede goli moja, ndio kama hivyo. Asante sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.